Tuachane na hiyo issue kubwa ambayo imefanya DC tukutafute bana, ni issue ya mahusiano yako. By the way, mlikataa kataa sana kuhusiana wewe na Faiza. Hebu kupitia Ayo TV leo zungumza, ni kweli mna mahusiano au ni bado tu nakataa?
Naweza nikasema complicated. Unajua nilifanya mahojiano na moja ya media, ikabidi niseme yes kwa sababu nadhani muda ulikuwa unaenda sana na bana nini na nini, wakati natakiwa ni introduce kazi and all that. Mahusiano yetu yako complicated sana. Mahusiano yetu yako complicated, lakini nadhani muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani wewe umpendi mwenzako au mwenzako akupendee? Sababu tulisikia kwenye simu, kwenye redio alipiga simu na akasema yeye anakupenda na nini, wewe useme kama kweli na wewe unampenda.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Siwezi kujua Feza exactly alikuwa kwenye situation gani ama Feza alikuwa yupo kwenye mood gani, unanielewa? Mpaka akaamua kupiga simu. Kiukweli hata mimi mwenyewe ilinishtua kwa sababu nilijua amepiga simu labda kuongelea tu ngoma, na initially inavyoonekana alipiga simu sio kwa kwenda hewani, alikuwa anapiga simu kumkumbushia kitu one of the presenters. Kwa hiyo ilikuwa ni kama freestyle ya kwenda hewani. Kwa hiyo alivyoamua kusema vile, hata yeye mwenyewe anasema ilimtoka tu, lakini kwa hiyo kila kitu kinaenda na hisia, na as I said, sio kila mtu ambaye anaweza kuweka mahusiano yake open, si ndio? Wala feelings zake open, ili mradi kufurahisha watu wengine. Mimi na Feza, haya mambo inabidi tukae na kuyaweka sawa, au sio?
Okay.
Sitaki kuongea kitu chochote ili mradi nimfurahishe mtu ambaye ananiangalia sasa hivi, sababu tunajua watu wote wewe umepitia kwenye mahusiano, Edwin amepitia kwenye mahusiano, au sio? Kwa hiyo ni kwamba tunajua kuna changamoto nyingi sana, na hizi changamoto mtu mwingine anaweza kaona, ah, jamaa mbona kama anazingua hivi, unaona jamaa anazingua, alafu mtoto wa kike anamuelewa yeye lakini hamna mtu ambaye labda amejua side B, au sio?
Okay.
Labda ni kwa nini niko hivi. Kwa hiyo time ikifika,
Ila mlishakuwa kwenye mahusiano?
tumeshakuwa marafiki kwa muda mrefu sana.
Sasa hivi ndo mnatengeneza uhusiano.
Mimi ndio maana nikasema kitu kimoja, nisingependa kuliongelea hili swala, sawa, lakini Feza ni mtu wangu wa karibu, na kiukweli kama ambavyo wewe uko surprised na mimi nilikuwa surprised kwa ile simu, na mpaka sasa hivi yani anyways, mwisho siku tunaweza tukasema kwamba she was expressing what she feels, alichokuwa anajisikia yeye ndo alikuwa anaki-express, na hatuwezi kufanyaje, kumzuia ama kumkataza kumwambia like yo seriously, kwa nini umesema vile, au sio?
Okay. Okay.
Kwa hiyo yes, alichokisema amekimaanisha, I'm sure kimetoka moyoni, na ni msichana ambaye mimi pia namjali. Kuna vitu tu vichache ambavyo kuviweka sawa, then yeah.
Issue kubwa inasemekana kwamba labda una mtu mwingine pembeni ndio maana hutaki kuliweka wazi. Ni kweli una mahusiano na mtu mwingine?
Hapana, na sidhani hilo ni issue kubwa sana. Nadhani yeye mwenyewe amesema ni kwamba mimi ni, kuna ukisikiliza ile clip amekuwa amenituhumu mimi pia kwamba mimi I have trust issues sijui nini na nini na vitu vingi vingi sana, lakini sio hilo swala.
Okay.
Yeah.
Ila baada ya pale mlizungumza fresh baada ya ile issue ya kupigia simu redioni na kuweka uwazi wote.
Kiukweli ni sio muongo, yani nilivyomaliza tu ile interview nilifika nikamvutia waya, nikamwambia yo like mama what's up, mbona umefanya vile, what happened, ungenicheki mimi mwenyewe au sio? Akanambia yani it just happened, au sio? Yani nilijikuta tunaongea vile na imetoka moyoni and I mean it, sio kwamba kwa kitu chochote. Na mimi sikupiga simu kwa sababu ya kuongelea lile, nilikuwa naliongelea swala lingine kabisa na sikutaka kwenda hewani, na ndio maana mara kama watu walisikiza redio mara kwanza alisema nimepiga tu kusalimia, lakini Dozen akasema kwamba tutamrudisha hewani. Unaona eh? Kweli swala lilikuwa limeisha, lakini yeye anasema hisia zake zilimtuma vile, na mimi siwezi kummind wala kumkasirikia kwa sababu hauwezi kuzicontrol hisia.
Okay.
You can never control. Love is love, naelewa. Yeah.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.